Leo tuliongozwa kutoka Yeremia 3:23. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana linasema, ni kweli msaada haufai unaotazamiwa kutoka milimani, mkutano wa mashindo juu ya mlima. Ni kweli wokovu wa Israeli u katika Bwana. Wapendwa, nianze niwaulize swali moja. Tumaini lako liko kwa nani? Maisha yako yako kwa nani? Unapoamka asubuhi, ni nani unamtazamia kuwa ni msaada wako? Kurejea katika Biblia toka ile shini mwanzoni, Yesu Kristo Mungu Baba anawapa sheria wana wa Israeli baada ya Musa kuwa ametoka katika mlima Sinai. Anawaambia, mimi ndimi Mungu Bwana wako, usiabudu miungu mingine ila mimi tu. Ukiyasoma maandiko, Biblia inasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Unaweza ukasema kwamba mimi huwa na wivu nikimkuta mwenzi wangu sehemu yaani panga litakuwa juu yake. Lakini Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kama Biblia imesema ni Mungu mwenye wivu, maana yake wivu alionao Mungu juu yetu ni mkubwa zaidi kuliko wivu ambao tumewahi kushuhudia. Lakini Biblia inatuambia msaada wetu hautoki katika milima. Ni kweli, yaani huo ni ukweli ulio wazi kwamba imani yetu tuliyopokea ni katika Yesu Kristo anayetia nguvu, ambaye alituumba toka mwanzo wa msingi ya ulimwengu. Kwa hiyo wapendwa, kaka na dada, lazima tutambue katika nyakati zetu za maisha hatuwezi tukapata msaada katika jambo lolote ile isipokuwa tumesaidiwa na Mungu. Huwezi ukafanikiwa katika sekta ya uchumi isipokuwa umeinuliwa na Mungu, kwa sababu neno la Bwana linasema baraka ya Mungu hutajirisha. Kinachotajirisha sio fedha ya mtu, sio elimu ya mtu, sio urithi aliyoupata kutoka kwa baba zake, kwa sababu tumeshuhudia watu wengi wamepokea urithi kutoka kwa wazazi wao, lakini zile fedha huisha. Kwa sababu gani? Hakuna baraka. Na kinyume cha baraka ni laana. Baraka ni ustawi. Kwa kama baraka za Bwana zinatajirisha, vivyo hivyo baraka za Bwana ndizo zitakazotupa afya katika maisha yetu. Tunapougua tunamtazama nani? Siku moja nilikuwa namuelezea mtu juu ya habari ya Yesu Kristo. Aliugua kwa wakati mrefu. Alipougua akasema, kwa kweli kwamba batali badaktari aba nyina ninja kufa. Akamwambia, usimkufuru Mungu Baba. Aliyekuponya ni Mungu Baba kupitia uwezo wa madaktari. Wale madaktari ni wanadamu, lakini yamkini wengine wanasema waliwapokea watu pasipo kujua nini ni malaika. Kwa kuna malaika mithili ya binadamu. Mungu wapa uwezo wa kutumikia, wapa uwezo wa kuhudumia katika hali ambayo wewe usingefahamu. Na hivyo hivyo, je, tunaamini hata katika kusoma kwetu nani anatupa nguvu? Ni Mungu au ni akili zetu? Na nikosoe tangia leo, sio kasema ogumwana ina magezi nkagumwabo, amageza gumwabo gafa, mbona niko bali? Mungu ndiye aliyetupa uwezo na akili, kwa sababu akasema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Sasa mfano wa Mungu, Mungu aliyeumba hivi vitu vyote alikuwa na uwezo kiasi gani? Akili yetu ya asili ni katika Bwana, na sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Mbwenu mchikachaba gaye noiga muki umu yangu omchikachaba sita noiga muki iwe omzilankende. Maana yake wewe Muhehe, damu yako ina asili ipi na Muhaya? Wewe Mchaga, damu yako ina asili ipi na Waha? Wote kwa pamoja tumeunganishwa na damu ya Yesu Kristo. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunafanyika kuwa watoto wake, tunafanyika kuwa wana wake. Kwa lazima tujue akili yetu, uweza wetu si kwa sababu ya kabila. Ngomba haya bagira mahera, Wahaya wana fedha. Fedha si kwa sababu ya Wahaya, ni baraka ya Mungu aliyoiachilia juu ya Wahaya. Kwa kweli Wachaga wana fedha, kwa kweli watu fulani. Jamani, Wapendwa katika Bwana, lazima tuamini ipo nguvu itokayo kwa Mungu, ndiyo inayotupa sisi ujasiri wa kutetea imani tulionayo. Wakati wanavuka Misri kuelekea Israeli, wana wa Mungu, Musa wakati amepanda mlimani kwenda kupokea maagizo ya Mwenyezi Mungu, alikuta Haruni pamoja na wengine wamechonga ndama, wamechonga sanamu kwa ajili ya kuliabudu na kulisujudia, kwa sababu waliingia mashaka. Yu wapi Musa kwa wakati huu? Musa ambaye tulikuwa naye huenda ametwaliwa. Walijawa na wasiwasi. Baada ya kujawa na wasiwasi wakasema na tufanye Mungu tuabudu. Wakafanya sherehe, lakini kwa Mungu ilikuwa ni chukizo. Musa aliposhuka alikasirika sana. Biblia inasema zaidi ya watu 1000 walichinjwa kwa mkono wa wana wa Israeli ambao walikuwa ni Walawi walioitwa kutumika kwa njia ya ukuhani, waliuawa. Na hivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa katika familia yetu. Mtu anayeleta miungu katika familia yetu analeta laana juu ya vizazi vyetu, kwa sababu Biblia inasema kwamba ataipitiliza kutoka kizazi cha 3 mpaka cha 4. Laana ikija kwenye familia yako haitoki leo. Yawezekana unajaribu kufanikiwa katika maisha yako, lakini hausongi mbele kwa sababu ya laana iliyoingizwa na mtu mmoja kwenye familia, kwa sababu ya kuabudu miungu mingine ambayo tukipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Baba. Na hilo ndilo linalotesa katika maisha. Ngwejeba ejebendwala nkulu. Yani ebayo kwemu abazire na bazire. Huu ugonjwa huwa hautibiki. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Ni kwa sababu ya mtu mmoja alileta imani fulani, tuamini katika mambo fulani, yakatuondolea ule uwepo wa Mungu ndani yetu. Niombe kaka na dada katika Kristo, tuzidi kumwamini yule Mungu ambaye alituchagua toka mwanzo. Na tukiangalia pia katika maisha yetu, je, tumewekeza wapi zaidi? Kwa Mungu, kwa shetani? Biblia inasema ni kweli haifai msaada utokao mlimani, kwa maana hakuna msaada wowote ule utaipata zaidi ya Mungu tunayemwamini. Neno Mungu kwenye Biblia, wakati Biblia ya kwanza inaandikwa, ilikuwa limeandikwa kwa jina la Yawe. Ni neno lenye herufi 6, lakini lilokuwa ni gumu kutamkwa. Maana yake uhai wako ni kwa Mungu. Yahweh. Biblia inasema, ukiyasoma maandiko mengine ya kiimani, watu waliokuwa wakikosea kuandika jina hilo walikuwa wanakufa hapo hapo. Huyo ni Mungu gani mwenye nguvu ya namna hiyo? Ndio maana anasema msilitaje bure jina la Mungu wako, ni jina lenye nguvu. Tulitaje wakati tunahitaji msaada. Wana wa Israeli walipomlilia Mwenyezi Mungu alionekana. Walipita katika jangwa lenye nyoka, jangwa lenye nge lisilokuwa na maji, lakini walivyomlilia Mungu aliupasua mwamba wakapata maji. Je, katika magumu yako unamuita nani? Mungu, Biblia inasema, habari ya Biblia ni jambo ambalo linafurahisha. Anasema iko hazina iliyofichwa gizani, iko mali iliyofichwa mahali pa siri. Je, unamwomba Mungu akuonyeshe hizo hazina ili ufanikiwe katika maisha yako? Au umewekeza kwamba nyoswenkuru ya fira kandamba kuguru taru ya kuyomugisha gwange, babu alivyokufa alichichika vidole vyangu akalilamba, mwanangu utafanikiwa. Hakuna mafanikio ya namna hiyo. Mafanikio ya kweli yako katika Yesu Kristo. Hakuna msaada ufaao utokao milimani. Biblia inasema kwa habari ya milimani, kwa sababu kuna madhabahu zimejengwa kwa juu ya milima. Watu wa kale waliabudu katika milima, na wengine huabudu katika mawe, wengine katika miti. Zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaogopeshwa kupita kwenye miti aina ya mitomo, kwamba naomba telelengo michiro. Kwa maana walituambia juu ya habari ya mizimu iliyokuwa ikiabudiwa katika miti hiyo. Na sisi imani yetu haiko katika miti, imani yetu iko katika Mungu. Kwa wapendwa katika dada, tuwe na imani, usiwe na ulinzi wowote isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ni jina linalotuokoa. Mungu anasema kwamba niite nami nitawaitikia, mtakalo kuomba lolote kwa jina langu mtafanikiwa. Hapa tunafundishwa, si ndio? Unataka kuingia katika jambo gumu, mko watu zaidi ya 1000 mmeomba tenda. Usiseme kwamba nina hiyo mjomba huko na acha kumsaidia. Sema Mungu nitazame. Pamoja na kwamba tuko wengi, nina ajenda na wewe katika kazi yako. Nahitaji kujenga kazi yako, nahitaji kutunza watumishi wako, nahitaji kuwalea yatima.
Nitakapofanikiwa katika hii tenda, Mungu sitakuwa msaulifu, nitaleta fungu la 10 katika kazi yako. Yakobo alipojua kwamba kuna baraka katika kutoa sadaka, alipoenda akamwambia Mungu, nitakapofanikiwa kule kwa Labani, utaona Mungu nitakavyo kuletea. Na Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa maagano, ni Mungu ambaye anaimarisha nini? Agano. Ulichokubaliana naye, naye anaweka tiki. Vivyo hivyo kuna watu mimi nimeshuhudia wakati nasoma kipindi cha mtihani, mfuko watu imetuna, kumbe kuna vichwa vya kuku kwenye mifuko, vichwa vya kuku kwenye mifuko. Lakini wengine unaenda na jina la Mungu unasema, Bwana ulisema sitakuwa mkia nitakuwa kichwa. Ulisema sitakuwa chini nitakuwa juu. Niweke juu Jehova, nifanye niwe mshindi Jehova. Pamoja na kwamba nimesoma, ila sizitegemei akili zangu. Akili itokayo kwako ndiyo itakayonipa uwezo wa kufaulu. Mungu kwa nini asikufanikishe? Pamoja na wengi wamelima wakati huu. Kuna wengine wanasema nango kwa mpira kabazi ngumba bamba ya buli bihimba byangu. Nikilima hapa watu wanatoa. Maana yake imani yako umeweka huko. Lazima ujue mimi katika msimu na kuna habari ya Mungu anazungumza nawe. Kama amekwambia usilime, usilime. Usije ukalima baadaye ukapata hasara. Tuliomona mpaka alime bihimba. Sio kila mtu mpaka alime maharage, alime mahindi. Lima kulingana na maelekezo ya Bwana aliyokupa. Usifanye kama ulimwengu wanavyofanya. Isikie sauti ya Bwana inafanya nini juu yako ili Bwana aweze kusaidia. Na tugusie mambo machache ambayo tunaweza tukayapitia ili Mungu awe pamoja nasi na kumrejea yeye tunapokuwa tumefanya dhambi. Tunapotenda dhambi tusijione wanyonge, bado tunao msamaha. Biblia inasema wanaojitenga na Bwana watamrejea, ila waliomwacha Bwana atawaangamiza. Kuna kujitenga na Bwana na kuna kumwacha Bwana. Waliomwacha Bwana wala dhaka Mungu ina Mungu ana nini? Huyo Mungu wenu mnayemwabudu atawasaidia nini? Wale Mungu anasema atawaangamiza. Mbingu, dunia ilishawahi kufunika ikawameza watu wakina Kora. Lakini waliojitenga na Bwana ni wale tunaofanya dhambi. Hakuna mtu aliye mkamilifu, lakini Biblia inasema iweni watakatifu kama Mungu alivyo watakatifu. Kwa hiyo sio kusema utakatifu utaukuta mbinguni. Na sio kusema urokole mpaka mbinguni. Urokole ni hapa duniani. Hilo niwaambie wapendwa. Urokole sio dini, urokole ni tabia ya utakatifu. Sio kusema wana mitume tuli barokole. Urokole ni matendo yako, ni habari njema juu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapomrejea Mwenyezi Mungu lazima tutubu dhambi zetu, tumsogelee yeye na tumwamini yeye kwamba anaweza kuponya. Lakini kingine tumtegemee yeye tu, sio na tegemeo nyingine. Nilikuwa nishazungumzia swala la magonjwa, unakuta mtu hiyo Mungu atusamee, lakini naiongea leo kwa habari ya leo ili Mungu akupe msaada siku ya leo. Unakuta mtoto anazaliwa anafungwa vitu kwenye mguu kama ulinzi, vitu kwenye kiuno kama ulinzi. Bwana anasema umeiacha njia yake, hujamtegemea wewe, umeweka akili yako katika vitu vya wanadamu. Kile ni kikamba, kina kitu chochote. Kama ilivyo wachawi wanavyofunga mafundo saba, na wewe umefunga mafundo yatakayofanya aunganike na tabia za kimila, si tabia za kimungu. Mungu tunayemtegemea ni katika neno, na ndiye anayetukomboa. Kwa hiyo tangia leo kama tumelipata somo lako na lilikuwa ni kwa ajili yako, basi Mungu akusaidie. Na neno haliji kwa ajili ya sote, neno linakuja kwa ajili yako. Tunapokuwa tunafundisha hapa, halifundishwi kanisa, unafundishwa wewe, unafundishwa wewe. Nafsi yako inapokuwa inakushuhudia, ndivyo tunavyobadilika siku hadi siku. Na kingine lazima tusherehekee ushirika mtakatifu. Kuna wengine hapa anasema nikunkwasuru mwana sitaingia kwenye meza ya Bwana. Unajitenga na upendo wa Bwana. Tunaposherehekea ushirika mtakatifu, tunakuwa tumemkaribisha Yesu Kristo ndani ya nafsi zetu, kwa sababu anasema asiyeula mwili wangu na damu yangu hatafufuliwa ile siku ya mwisho. Kufufuliwa ni pamoja na kuuishwa upya. Kama ulikuwa umeanguka katika dhambi, Mungu atakutengeneza upya. Lakini kingine ni kujitenga na ibada ya sanamu, kingine ni kuhudhuria ibada. Wengine wamejitenga na Mungu Baba, anasema nye ibada zuru wakasha tulibandu biashara. Wapendwa, niwaambie, hakuna kitu kama kumtumikia Mungu Baba. Utafanya kazi siku mbili kwako, utavuna zaidi ya yule ambaye amejihangaisha zaidi ya mwezi mzima. Kwa Mungu kuna amani, kwa Mungu kuna upendo. Baraka ya Mungu utajiisha. Bwana awe nanyi leo na siku zote. Amen.
Amen.